Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada alipata stroke wiki iliyopita kaa hawezi kutembea mtume.
Kabisa.
Na leo amekuja na mume wake akiwa kwenye gari.
Yuko wapi mume wake?
Mume wake yupo upande wa pili kule.
Yuko wapi mume wake? Kimbia.
Lakini baada ya maombi amechukua hatua.
Amemleta kwa gari.
Ndio mtume, amemleta kwa gari, lakini pia alikuwa amemshikilia.
Walimshikilia.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi anaweza kutembea.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Ndio.
Baba hapa kwa muda wa miaka 7 kutoka Dodoma Kondoa. Alikuwa hawezi kutembea.
Miaka 7.
Miaka 7. Watoto wake wametoka naye jana kutoka Kondoa Dodoma.
Wamemtoa tu Kondoa Dodoma.
Wamemleta hapa na leo wamemleta wakiwa wamemshikilia, wamempakia kwenye bajaji.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi baba ametoka kwenye hema la uponyaji, anatembea mwenyewe mtume.
Njoo baba, njoo. Tembea. Tembea, chukua hatua. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa kutoka Musoma, miaka 2 mwili wake ulikuwa unamuwaka moto.
Ndio.
Baada ya maombi tu amesikia ubaridi kwenye mwili wake na amegundua amepona kabisa.
Ulikuwa unasikia moto?
Moto wa ajabu sana mtume.
Mwili wote.
Mwili mzima.
Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Nilikuwa nashindwa hata kutembea.
Hata kutembea?
Ndio.
Umekujaje hapa?
Nimeletwa.
Umeletwa na nani?
Nimeletwa na ndugu yangu.
Yuko wapi?
Amerudi.
Ameondoka?
Ndio.
Amekuleta akakuacha?
Ndio.
Alikuwa anakushikilia anafanya nini?
Tumekuja na gari.
Na gari?
Ndio.
Kwa ulikuwa ukitembea unasikia nini?
Tumbo linawaka moto wa ajabu sana.
Tumbo na kutoka kwenye gari,
miguu mwili mzima kwa ujumla unawaka moto.
Kutoka kwenye gari kuingia hapa ibadani, ulikuwa umetembeaje? Tuonyeshe.
Nimekuja kwa kuchechemea.
Tuonyeshe kidogo. Umekuja hivyo?
Ndio.
Na umetoka wapi?
Musoma.
Musoma.
Ndio.
Nani alikwambia uje hapa?
Nilikuwa nafuatilia kwenye TV.
Ukaamua kuja?
Ndio.
Nini kimetokea?
Nimepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Mtoto hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja alikuwa akisumbuliwa na henia. Mara baada ya maombi henia imetoweka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miaka 2 anasema shingo yake ilikuwa na kaza na alikuwa hawezi kunyanyua hata hivi wala kugeuka.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi ameweza kunyanyua na kugeuka.
Fanya mama ulichokuwa huwezi kufanya.
Ninaweza.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya kabisa. Ulikuwa huwezi?
Nilikuwa siwezi.
Kabisa.
Ndiyo kabisa.
Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Yesu ameniponya.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miaka 3 alikuwa anatoka damu mfululizo bila kukatika.
Damu zinatoka miaka 3.
Miaka 3, na anasema zinatoka kama zinamwagwa kama maji.
Kama maji.
Anaweka upande mzima wa kanga na unaloa.
Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi ameenda kucheki chooni, hakuna tena damu.
Mama, umeenda kuangalia mwenyewe?
Ndio.
Umecheki chooni?
Ndio.
Imekauka kabisa?
Ndio.
Njoo hapa. Chemichemi ya damu imekatika, imekauka katika jina la Yesu Kristo.
Mtume.
Na wewe chemichemi za madeni zimekauka katika jina la Yesu Kristo.
Na mwingine huyu tangia mwezi wa 5 alikuwa haoni siku zake kabisa.
Huyu zilikuwa zinaonekana mfululizo.
Ndio mtume.
Miaka mingapi?
Miaka 3.
Amepona hajapona? Huyu tatizo la huyu ni kinyume cha yule. Yule zilikuwa
tangia mwezi wa 5 hajaziona kabisa.
Hajaziona kabisa.
Ndio mtume.
Huyu alikuwa anatamani azione, huyu alikuwa anatamani zikate. Haya, nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi zimeanza.
Umeziona?
Ndio.
Umeenda kuangalia wapi?
Chooni.
Wamekusaidia?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama ametokea Msumbiji, alikuwa na uvimbe kwa zaidi ya miaka 2.
Msumbiji akiwa na uvimbe zaidi ya miaka 2.
Mara baada ya maombi uvimbe umetoweka, na pia alikuwa na maumivu makali kifuani kwa miaka 10. Mara baada ya maombi maumivu yametoka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Mimi nimetokea Msumbiji.
Uvimbe ulikuwa wapi ndio swali langu.
Ulikuwa hapa.
Tafuta.
Natafuta uonekane.
Umeenda wapi?
Umepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi. Ametoka Songea. Sasa
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 4 alikuwa anasumbuliwa na goti lake na alikuwa hawezi kutembea bila kutumia kifaa hiki.
Hicho.
Hiki hapa.
Ukuleka kwenye goti.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi nimepona.
Fanya ulivyokuwa huwezi kufanya. Njoo, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa. Mama miaka 5 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Baada ya maombi ameshika ule uvimbe umetoweka.
Tafuta mama.
Hamna.
Umeenda wapi?
Sijui.
Nani amekuponya?
Yes.
Njoo hapa.
Muujiza wa mwisho mtume. Dada huyu ana mimba sasa hivi ni miezi 11, maana yake imepitiliza siku.
Yuko wapi huyo?
Huyu hapa mtume.
Mimba miezi 11.
Ndio mtume.
Yaani amepitiliza karibu miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miwili.
Na alikwenda hospitali mara ya mwisho wiki iliyopita akaambiwa mtoto haonekani.
Haonekani.
Ndiyo mtume, lakini mara baada ya kufika hapa mtoto anacheza kwa kasi.
Ameshaanza kucheza kwa kasi.
Ndiyo mtume.
Mama umefurahi?
Ndiyo.
Unamsikia saizi? Njoo basi ajiandae kutoka. Njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza?